Mangalasi gafovile ndikuketa kanunu, naomba mawani gasovi mangalasi. Yamepotea mwenye maji kule kwangu. Ngoma imekwenda nani, pampu imekwenda, wote mawani yamekwenda. Sasa haya hayaangalie sawa sawa.
Aha, sawa. Tutakupa miwani babu.
Asante, nashukuru. Nashukuru.
Tutaangalia tu kama sasa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya utamsafirisha huyu mzee afike mpaka pale mjini, alafu tutamwelekeza, nitakupa namba ya mtu ambaye ataweza kumtafutia miwani mingine mipya. Tutapewa miwani mipya, sawa?
Nashukuru baba.
Haya.
Nashukuru.
Haya.
Tunakiomba sana kwa sababu mawasiliano ya kwenda mjini, mahitaji yako mjini na wa mjini mahitaji yao yako huku. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde Mungu akutangulie. Yani tunaomba, sijui tuombeje, kwamba kiharakishwe kile kiteputepu. Ndio ombi.
Afisa wetu wa TARURA aje hapa ndani ya siku 7 hizi apige kambi na watu wake kuja kuhakikisha kwamba kivuko hiki kinapitika. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaendelea kukaa kule wakati huo kiteputepu hakipo na kinatakiwa kiwekwe, na wananchi nyie ndio mnatakiwa mpite. Sisi tunamwagiza meneja wa TARURA aweze kuja kufanya tathmini haraka, afanye shughuli haraka ili pahakikishe kwamba panapitika. Vinginevyo hakuna mawasiliano kati ya huku nani kwetu wapi nani Katumbasongwe na kata ya Ikimba, kwa sababu kule juu Ikimba kwa mwenyekiti wa halmashauri na Ikolo. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukaona kwamba wananchi hawana mawasiliano na huduma zao ziko mjini, pakupita hakuna, basi tutafanyia kazi haraka sana.